Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mliohudhuria katika majlis tukufu, baada ya salamu na bismillah, naamini zama zimesonga, nyakati zimesonga, na nikisema na mimi niongee, ndio ile tunaambiwa tahsilul hasil, unatafuta kilichopo. Ukitafuta kilichopo uchizi, na unaweza ukahangaika na mtu katika kitu anacho. Napenda kutoa mfano wa mwalimu alipokuwa darasani na wanafunzi, aliwauliza swali, lakini si mwalimu huyo alotoka. Kamuita mwanafunzi mmoja akamwambia, ai bunayya, idha a'taituka burtuqala thumma burtuqala thumma burtuqala kam yakunu adadu alburtuqalati, mwanangu, hivi nikikupa chungwa halafu nikatulia kidogo nikazinda nikakuongeza tena, halafu nikatulia tena kidogo nikakuongeza tena, unakuwa na machungwa mangapi? Yule kijana akasema, arba'atu fahati ya sayyidi. Mbona hiyo nyepesi tu, utakuwa na machungwa manne. Mwalimu akaona labda hayuko sawa huyu kutokana na njaa na muda na kadhalika, kama vile mimi ninavyohofia. Na mwingine amesimama hapo anaona kina Sheikh Ndaki wawili watatu. Akamuuliza tena, mwanangu, sikia vizuri, nikikupa chungwa nikakuongeza nikakuongeza, full stop, kam yakunu adadul burtuqalati, utakuwa na machungwa mangapi? Akasema arbaa burtuqalati ya sayyidi, takuwa na manne. Mwalimu akaona huu mtihani, ngoja nigeuze swali. Akamwambia, idha a'taituka tufaha, tufanye hivi, nikikupa apple thumma tufaha, kisha nikakuongeza la pili, thumma tufaha, kisha nikakuongeza la mwisho, kam yakunu adadu tufahati, utakuwa na maepo mangapi? Akasema thalatha tufahati ya sayyidi, takuwa na maepo matatu. Mwalimu akaona sasa huyu dogo bangi, swali moja majibu tofauti. Ikabidi amuulize, mwanangu, mbona swali ni moja lakini majibu yako tofauti? Akasema, mwalimu, wewe hujaelewa tu, kule kwenye machungwa moja ninalo mfukoni, nimetoka nalo home. Sasa hapa nisiongeze, itakuwa tahsilul hasil, nafanya kitu kilichopo. Yaani watu walishaelewa hawa, lakini mimi nakuja hapa kwa maelekezo maalum. Mashehe nyinyi mnajua sasa hivi tuna harakati ya kujenga vituo vya afya, tuna harakati hizo. Najua sasa hivi matumbo yanaanza kufanya kiki kiki kiki. Najua inna tawatir aljui mulhi, unajua njaa na yenyewe huwa inasababisha mwili unakuwa na joto kali. Na napenda mara nyingi kuwaambia watu, ukiwa unamdai mtu usiende saa kama hizi, atakutukana. Watanghisu naum mughdib, na mtu kumkurupusha amelala eti umejia deni saa 1 asubuhi kama vile yuko naye kwenye vikoba, unaweza ukapigwa makofi.
Lakini najua ni muda mbaya, lakini sasa kwa sababu ni maelekezo, tunaanza na high table. Sheikh wa mkoa, vituo vya afya mnatuungaje mkono? Mimi huwezi kuja wewe, mimi nakufuata bwana. Tuunge mkono vituo vya afya.
Sasa hivi kuna ujenzi kule Nyamagana, wanaanza kufyatua tafali kwa lengo la kujenga zile ghorofa tatu, na kule Ilemela chochote kinachoonekana sasa hivi kunaanza kujengwa baba. Kwa hiyo sisi BAKWATA mkoa tunatoa 200,000 kwa ajili moja iende Nyamagana, nyingine iende Ilemela.
Sallu ala nabi. Na stop hapo kwa mshauri wa Sheikh wa mkoa, Sheikh Ibrahim.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya mimi kama mshauri wa shehe wa mkoa tatoa shilingi 100,000.
Sallu ala nabi. Kwa niaba ya Majma al-Ahbab, Sheikh Hicha,
Kwa niaba ya Majma Al-Ahbab toa 50,000.
katibu wa mkoa, anaandika mashehe, yani ubahili huu shehe unaweza ukazikwa mzima. Mimi ni muumini sana wa visa. Kuna jamaa mmoja katoka kwake anaenda sokoni, kafika njiani, sijui ilikuwa njaa ile, kaanguka bwana. Watu wakaanza kupiga kelele, innahu kadimata, innahu kadimata. Jamaa kaishavuta huyu jamaa tayari, kumbe kafanyaje? Kazimia tu. Si tunaelewana vizuri? Wakamrudisha nyumbani. Tunajua wengine wako chap kidogo. Ukiwakuta wale jamaa wa mchinji wanakwambia akifa asubuhi saa 10 azikwe. Wakaanza kumuosha, kumbe jamaa kazimia tu. Naendelea na kisa Sheikh Kasanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika vituo vya afya, kwa sababu sasa hivi Nyamagana na ndio uko wewe shehe wa wilaya, mimi naona nitakuomba Nyamagana kwanza mwende kasi mkavute Ilemela. Kwa hiyo nitakuchangia shilingi.
Kisa changu kinaendelea. Jamaa wakamuosha, lakini kafanyaje huyo? Kazimia. 200,000. Sallu ala nabi. Sheikh Suleiman Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitachangia 50,000.
Allahu Akbar. Huyu kakaangu Sheikh Hassan. Huyu kakaangu kabisa Sheikh Abdallah Tilala. Kaka yangu kabisa. Najua yeye atupigi vita, piga laki.
Na kweli natoa 100,000.
Sallu ala nabi. Katibu anarekodi. Jamaa kaoshwa, wamemtia sanda, wanaondoka naye. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wamekwenda, unajua makaburi yalikuwa mbali kidogo. Mungu saidia yule jamaa, fahamu zikafanyaje? Zikarudi, yuko ndani ya chuma anatembea huyo. Yuko ndani. Hii mbona kama ya kwenda kusikia? Anafurukuta hivi, jamaa wamepiga ule mfungo wa piki ule. Akaona hii hamna, hii itakuwa ni mie hii. Hii itakuwa mimi, hawa jamaa wananipeleka nikizubaa hapa nimeenda. Jamaa akapenyua ule, akafunua ile shuka. Sasa unajua jamaa yuko pale, anashangaa, oya. Huyu jamaa aliyebeba akahisi kama naitwa vile. Jamaa akaita tena, oya. Sasa na yule jamaa naye alikuwa chizi kidogo. Unajua beba majeneza huwa si mashehe tunabaki nyuma, lakini wale machizi ndio wanabeba jeneza. Naye akageuka. Oya vipi? Akamwambia bado sijafa. Sasa uchizi akamwambia ina maana wote hawa tunaokwenda waongo, mkweli wewe umo, hebu tulia.
Tunaendelea. Sheikh Ubaili utazikwa. Sheikh wangu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nachangia 50,000 na nimezitoa cash sasa.
Inshallah. Takbir. Sheikh anatuchangia 50,000 na anatupa kesh. Rafiki yangu Sheikh Nasir, naona haya wewe ni mgeni, lakini sasa hii maiki naisukumiza kwako tu. Karagwe wanatusaidiaje? Utusaidie kuipindua ile meza ile. Jamani, nakupeni kisa kingine, tulieni, tatizo lenu nyie mapepe, nitaacha. Oho. Wameshatoa. Insha Allah, Majma al-Ahbab wameshatoa. Sheikh Muhammad Said Ruya Lashjan, unatusaidiaje hapa?
Natoa 20,000, 10,000 sasa hivi.
Insha Allah. Takbir. 20,000, 10,000 sasa hivi. Hapana shekhe, yani hata nikikuruka hapa inaonekana nimekuruka tu. Ninong'oneza. Alhabibi 50,000 hapa. Shekhe, tunakwenda, niwie radhi jamani. Hii ndio vituo vya afya. Alhabib Malikeni katupa 50,000 sasa hivi. Habib Ramadhani Kivuruga. Tunataka kesho.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi na pacha wangu natoa 5,000 naye namtolea 5,000 pacha wangu. Taja wewe.
Pacha wake ni Taha bin Bakari Al-Matari.
Shekhe wa wilaya Karagwe, rafiki yangu, swahibu wangu.
Shukuru, lakini pia nakupongeza kwa kazi ulionayo ya ujenzi wa vituo vya afya, kwa sababu kazi hii tumeanza nayo sisi na ninaijua changamoto ya ahadi kwenye hadhara kama hizi. Sihitaji sana kukupa kazi Sheikh wangu, mimi nitachangia kwa fedha niko nayo mfukoni, nitachanga kwa leo na insha Allahu taala tutatazama kitu gani tuchangie kama familia kunako shughuli hii inayoendelea inshallah, ila nitachanga.
Shukran kwa ajili ya riayatul wakti.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.